Dada D, kwenye hizi sherehe za siku ya wanawake duniani, kama zilivyo sherehe nyingine, lakini naomba tubaki kwenye hizi za mwaka huu, hizi za 2022. Kuna video nyingi zimejitokeza, hasa za viongozi na za wanaume mara nyingi, lakini pia hata za wanawake. Kwa mfano, kuna moja ambayo ilitokea Mwanza ambapo wanawake walikuwa ni kwenye siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, wanawake wakawa wanakumbushwa kwamba hii siku yenu wanawake na ninyi sio mnakaa tu unanuka kama kuku, unanukia kama kuku, sio unakaa unanukia kama mbuzi. Jipende, jisafishe, kaa vizuri, pendeza pendeza, ili mume wako akija akukute umependeza. Hiyo ya kwanza. Au kuna statement zingine unakuta zinasema kwamba hii siku ya wanawake duniani lazima tuwakumbuke akina mama, tukumbuke akina mama ni watu wa kupewa vitu, wanaume ni watu wa kuleta, mama akae nyumbani apendeze. Hizi zinatusaidia wanawake au ni kwamba ni mfumo dume unajivalisha kofia nyingine unaturudisha kwenye kujikumbusha nafasi ya mwanamke ni nani?
Katika harakati zozote zile utakapoziingiza, zitakapofika mahali ambapo tabaka tawala zinazikumbatia, ujue wameshatengeneza inaitwa nini, story yao ambayo inaongea maneno yenu, lakini inafifiza harakati zenu. Na hiyo ni hata lile tabaka linalopendelewa na mfumo kama wanaume. Wanaume mwanzo walikuwa wanapambana na kauli mbiu za wanaharakati wa kifeminia, wanapambana, lakini sasa hivi wamegundua kwamba imefika mahali kupambana na kuwa na kauli hasi haisaidii. Kwa hiyo wanapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wakati mwingine kwa kudhamiria, wakati mwingine kutokana tu na jinsi ambavyo mfumo dume umekaa sana katika akili zao. Kwa hiyo wanadhani wanasema jambo jema, kumbe si jema. Lakini wakati huo huo, kumbuka, mfumo dume umemezwa na wanaume na wanawake sawia. Kwa hiyo wanawake wanaoziendeleza hizo fikra na kauli ni wengi tu, sawa na ilivyo kwa wanaume.
Na vipi ukiitwa wewe ni superwoman?
Kiukweli hiki kitu kinanisikitisha sana kusema kweli, kwa sababu hakuna hiyo hasa ndio mfumo dume uliumba hilo jambo kwamba mwanamke anaweza kila kitu, na walimfanya mwanamke afanye kila kitu, lakini wasimpe fursa ya kupata stahiki yake wala kupewa heshima kwa kuwa kila kitu atafanya. Na ilikuwa inaelezwa kabisa, mwanamke anaanza siku saa 11, analala wa mwisho, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Lakini ufeminia unapinga hicho, unataka tugawane majukumu ili wanawake wawe binadamu wenye heshima yao na wanaume wawe binadamu wenye heshima yao, na wanawake wanaweza na wanaume wanaweza, ni watambuliwe tu kwamba wanakamilishana na wote wawili wanahitajika kwa nguvu sawa, kwa majukumu yanao ya ulinganifu na kwa maendeleo ya ulinganifu. Sasa unapopewa superwoman ili ukubali kurudi kule kule kwenye kuwa na majukumu mengi kuliko jinsia nyingine, ndio tunakuta kizazi chenu sasa hivi, kizazi chetu kilikuwa kinaachiwa majukumu na kila mtu anaona. Kizazi chenu kwa bahati mbaya kinajasiria majukumu na kumwacha kijana ambaye ni mwenza asiwe na cha kufanya ila kwenda baa kufurahia na kupewa hela ya kunywa, na au hela yake yote ni ya kwake mwenyewe. Wewe unajasiria majukumu yote ya kike na ya kiume nyumbani kwenu, unajasiria majukumu yote na nafasi za ujasiriamali, za kazi, unataka uongozi, wewe ni superwoman, tayari unapenda superwoman. Lakini wewe si malaika, kumbuka. Mwanamke ni binadamu mwenye udhaifu kama binadamu mwingine, mwanaume ni binadamu mwenye udhaifu kama binadamu mwingine.
Tunatakiwa kuanzia hapo na kutambua udhaifu wa kibinadamu na kusaidiana kupata nguvu.
Na nimefurahia kwa sababu mimi kila siku nasema mtu akiniita superwoman napiga kelele. Kwa sababu unaitwa superwoman lakini unaleta mkate nyumbani, lakini wakati huo kazi za nyumbani hamna mtu amezigusa. Na nadhani kwenye mfumo dume inafurahia hilo jina kwa sababu ni jina ambalo haligusi mfumo wala halitikisi mfumo. Naambia mfumo baki pale pale ulipo. Kwa hiyo wanawake wataendelea kufanya kazi za nyumbani, wataendelea kulea wagonjwa, wataendelea kulea watoto, wataendelea kuangalia familia, alafu wataenda nje, watatafuta pesa, wataleta nyumbani, wataenda huko kwenye vikoba, watakuwa kwenye biashara, watakuwa kila mahali, wanakuwa superwoman. Mfumo haujatikiswa, haujahangaishwa, maisha yanaenda, familia zinaenda, wanawake wanazidi kujiumiza, wanawake wanazidi kufa wengi, wengine wanaugua, wengine wanajikuta wana magonjwa ya sonona na kila kitu kwa sababu anajaribu vitu vingi, lakini mfumo haujaguswa.
Na hapo hapo wanaambiwa wapake bodari, apendeze, avae viatu virefu vinavyomuumiza miguu yake.
Upendeze, unukie vizuri, lakini hawaambiwi. Sisi wenyewe pia tunaambizana, tunajiambia kama wanawake kwamba superwoman ni yule ambaye nyumbani kwake kumekaa vizuri, lakini anafanya kazi, analeta pesa ndani, lakini unapendeza. Yaani mume wako bwana akija anachanganyikiwa jinsi unavyopendeza unavyonukia. Kwa hiyo tunajigeuza sisi wenyewe, tumejiingiza ndani ya huo utando, tunaushangilia badala ya kuambia mfumo hapo unaniua.
Hasa hasa. Alafu sio tu hicho, wanawake hiyo kauli inawapiganisha wao wenyewe kwa wenyewe.
Wao kwa wao.
Kwa hiyo yule ambaye amekataa kufanya yote hayo peke yake, ina maana yeye si superwoman.
Sio superwoman.
Kwa hiyo sio mfeminia ya kutosha.
Ni mtata.
Lakini kwa hiyo lakini tukumbuke dhana ya ufeminia ni utata.
Ni mtata.
Tutakapoona tumekubalika kijamii, hatuonekani ni watata kabisa, tujiulize.
Kuna shida.